المباركة نذكر شيئا من قصة إبراهيم وإسلامنا. بهذا نقول، يقول الله تبارك وتعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. أحبتي في الله، كما نعلم ينادي أحدنا ابنه فيقول يا حسن أو يا أحمد، وقد يناديه فيقول يا بني. لنتفق بداية أن نبرة الصوت أو وتعابير الوجه الحنون أثناء النداء واحدا، فهل هناك فرق بين النداءين في وقوعهما على نفس الابن أو في تأثيرهما على الاستجابة؟ هكذا دعا إبراهيم ابنه فقال يا بني. ولم يكن إبراهيم عليه السلام وحده إلا في القرآن الكريم، لا تجد أبا يدعو ولده إلا بهذا الاسم أو بهذا النداء الحسن. فنرى يعقوب ينادي ابنه يوسف فيقول يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك. وكمن نرى لقمان عليه السلام يدعو ابنه يقول يا بني لا تشرك بالله. هكذا جاء في القرآن الكريم، لم يدعو أب ولده بنداء حسن إلا بنداء حسن سوى الأب الكافر آزر، قال يا إبراهيم لئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo inatuleta karibu kwa neema ya Uislamu. Katika idi hii yaumu Arafa, Myahudi alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyinyi kuna aya imeshuka katika maisha yenu, siku hiyo lao ingeshuka kwetu aya hiyo tungeifanya ni idi. Akamuuliza Umar ibn al-Khattab kumuuliza Myahudi, ni aya gani hiyo? Akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Na hapo Umar ibn al-Khattab akamwambia, tunajua ilishuka siku ya Ijumaa akiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya Jabal Arafa, na kwetu ni idi. Aya hii inasema, leo nimewakamilishia dini yenu na nimetimiza neema zangu kwenu na nimeridhika kuwa Uislamu ni dini. Allahu Akbar! Hakika ni neema iliyokamilika. Wewe kutembea kwako mpaka kuja msikitini, kila hatua unafutiwa dhambi na hatua nyingine unaandikiwa thawabu. Kutembea kwa ajili ya kuja kwenye kuitika mwito wa dini, unarudi na thawabu mamilioni. Ni kuonyesha hii ni neema iliyotimia. Lakini pia neema hii Allahu tabaraka wa taala haikuanza kwetu. Jina hili la Uislam, samakum Ibrahim, Ibrahimu alayhi salam ndiyo katuita sisi Waislamu, waja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Alhamdulillah, leo tuko hapa, lakini kwa neema ya Uislamu twaenda na dua ya Nabii Allah Ibrahim aliyotuombea makarne na makarne, ni kuonyesha ni neema kubwa kuwa sisi Waislamu. Jamani, kama Ibrahim ndiye katuita Waislamu, nataka kuzungumza dakika 5 tu tuangalie vipi Ibrahimu Uislamu wake. Uislamu wa Ibrahimu haukukomea kuijenga Alkaaba na kusujudu na kuabudu, bali hata muamala wake ulikuwa ni wa ajabu, kwani hakuna Ibrahimu wakati alimwita mwanawe ila alimwita kwa jina zuri, kwa mwito mzuri. Hakuna wakati alimwita babake ila alitumia lugha mzuri. Allahu Akbar. Mtoto wake ambaye amemzaa mwenyewe anaweza kumkontroli anavyotaka, lakini Ibrahimu hakumwita ya Ismail, inni ara fil manami anni adhbahuk, Ismail, mimi nimeona nikikuchinja. Hapana, amwita ya bunayya, mwanangu mpendwa. Huu ndio Uislamu, kwamba Uislamu katika maisha yako uenee kama ulivyo mzuri katika kusujudu na kurukuu, uwe mzuri hata katika maneno yako, uwe mzuri hata kwa wale walio chini yako wakiwa ni watoto wako. Lakini ajabu, Ibrahim vile vile hata babake alokuwa ndiye sosi ya ukafiri Hakumwita babake kwa jina lolote ila alimwita kwa jina la huruma, jina la mapenzi, akamwita ya abat. Hakumwita ya Azar au hakumwita ya mushrik, ya kafir, la, alimwita kwa jina la mapenzi ya abat. Wanasema ya unida, hii inamwita mtu aliyo mbali katika lugha ya Kiarabu, wewe fulani. Lakini unapomwita mtu aliye karibu na wewe kwa ya unida, ni dalili ya hanun watahbibi wataltif, ni dalili ya kuingiza mapenzi, watalatuf, na kuleta yani kumsikitikia na huruma kwa yule unaomwita. Na hivi ndivyo Ibrahim. Somo kubwa hapa twafundishwa kwamba katika malezi ya Ibrahim ilikuwa ni kuwa karibu na mwanawe, kwa sababu aya yasema falamma balagha ma'ahu sa'i, ilipofika wakati anatembea na yeye. Ina maana Ibrahimu alayhi salam walikuwa karibu na mwanawe kiasi anapokwenda amemshika mkono. Haya ndiyo malezi ya wakati huo. Wallahi leo tuna dharura ya kuwa karibu na watoto wetu zaidi, kwa sababu hatari ilipolengwa sasa ni watoto peke yake. Zamani tulikuwa vitu vyetu, mali yetu yameingizwa riba, kila kibiashara zetu tumefanyiwa hivi, lakini sasa watu wameona kuumaliza Uislamu ni kuwatoa watoto katika malezi yao ya Kiislamu. Akhlaq ikalengwa, tabia njema iondoshwe, na tabia njema kubwa ya mwanadamu alhayau minal iman, ni tabia ya haya. Leo tukaletewa mambo haya yalokuja ulimwenguni, LB sijui QT, hizi zote malengo yake LBGQT, zote malengo yake ni kumfanya mwanadamu akose haya, kwa sababu hakuna chombo kitamtoa mtu haya anapofika mwanamume kujikubali yeye ni mwanamke. Akishakubali hivyo, huyo amekuwa hana lengine lolote kubwa. Na ndiyo wenye hikma wasema watu wa aina hii kuwa na tahadhari nao sana katika maisha yao. Hana haya huyu, anaweza kufanya chochote. Sasa hawa wenzetu hawalali katika kupiga vita Uislamu, wakaona ni tabia njema, lakini wamekuta tabia ya kwanza tukiiondosha ni tabia ya haya, nyingine zote zitakwenda na maji, kwa sababu anapokosa tabia hii huyu hakuna kitu kingine. Nini litakujalisha wewe kama hukubali, umefikia kukubali umbile lako kuwa sio lako, yale yasiokuwa ni katika maisha yako ndiyo maisha yako wewe. Ndio wasema kuna bwana mmoja alipita mahali, hawa watu wenye tabia hizi akamchezea, akaanza kumwita majina mazuri ya mapenzi, sijui my love nini. Huyu barobaro akakasirika, ataka kumpiga. Kulikuwa na mtu mzima akamwambia usimpige, atakuletea makubwa kuliko haya, wewe nenda zako. Hakusikia. Mara ya pili alipopita akamwita tena kwa jina lake lile la upuzi. Yule kijana akaenda kumpiga makofi pale, piga mateke nini. Watu wakakusanyika sokoni, wakaja wengi, nini bwana, mbona wamuondosha? Yule bwana akamwambia msimuondoshe bwana, ana uchungu huyu, mimi ni mkewe bwana, lakini jana mmemdhulumu, jana amejidirikiza na mtu mwingine bwana. Sasa hebu fikiria lugha hii, huyu bwana akazimia yeye, baada ya kuwa yeye upiga mtu, yeye ndiye akazimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu hana haya, hakuna kubwa kwake. Sasa hawa makafiri wakaliona hili ndilo jambo tukiliingiza ulimwenguni, na subhanallah au amma yushrikun, jambo hili likalekezwa watoto wetu. Mnayaona nyinyi adra mimi, nyinyi mwajua zaidi mnayoyaona kwenye mitandao ya mafunzo haya yanavyokuja kwa kasi. Kisa cha karibuni tu, yule mtoto shuleni anafundishwa tabia hizi, akasema mimi wazazi wangu wananikataza tabia hizi za kwa nini mimi ni Muislamu wazazi wangu hawataki nishiriki tabia hizi? Jioni katika nchi zile za kimagharibi alienda kupokonywa mtoto ule, wazazi wakiambiwa, wewe humpi uhuru mtoto, hufai kumlea mtoto kwa sababu unamnyima uhuru wake. Hebu fikiria huyu mzazi, mtoto amechukuliwa na walomchukua wataka kwenda kumfundisha mabaya. Mzazi huyu kuna uhai gani tena anaishi? Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia waumini, Katujalia na tuna neema, tuko kwenye nchi ambazo tuna uwezo wa kuwalea vizuri watoto wetu tunavyotaka. Tusipuuze mambo ya malezi. Jamani, kuna wazazi hawajuani na watoto wao. Hata ile siku atakapewa ni mapumziko, hako kazini, siku hiyo ndio hukosekana zaidi nyumbani. Ndiyo siku atakwenda kusaga, afanyeje afanyeje, akija saa 8 za usiku, angalau hiyo siku moja hukwenda kazini. Tulia na wanao. Wallahi, kuna wazazi hawajui tabia za watoto wao. Aweza kusema amwambie rafiki yake. Kuna mzazi aweza kuwa na haja ya mtoto kwa mtoto wake, akamwambia rafiki, hebu sema naye yule rafiki yako. Yeye hawezi kumwambia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ukaribu wa wazazi. Jamani, hali ilivyo ni mbaya. Ibrahimu alayhi salam atufundisha falamma balagha ma'ahu sa'i. Ina maana kwamba lazima mzazi ajifunze wakati wote kuwa karibu na mtoto wake na kuweza kumwonyesha mapenzi hata kuanzia mchanga. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja bwana mmoja anaitwa Ashja, akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akaja mjukuu wake akambusu akamshumu. Yule bwana akashangaa akamwambia, mambo gani haya? Wambusu, heshima kubwa unampa huyo. Mtume akamwambia, kwani wewe vipi? Asema, mimi nimezaa watoto zaidi ya 10, sijawahi mbusu hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalionyesha ni jambo baya sana analolifanya huyu, kule kutokuwa na huruma na mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kumkemea sahaba, amekuja mtoto wake wa kiume akamweka kwenye paja, akaja wa kike akamweka chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muweke pale ulipomweka mwenzake, kuonyesha mzazi kitu kikubwa ni uadilifu na mapenzi kwa watoto wake. Bali sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tulikuwa tukitoka Masjidun Nabawi, walokwenda Madina wanaojua msikiti wa Mtume uko wapi, na Quba, Masjidi Quba iko kilomita ngapi? Mtume akitoka kwa miguu na maswahaba zake mpaka Quba, akienda akimbeba mwanawe mdogo Ibrahim ambaye mamake ni Mariatul Qibtiya, ndiyo nyumba yake ilikuwa Quba. Wake wengine wote wako huku Masjidun Nabawi. Akienda akimbusu, akimbeba mtoto akimbusu, alafu akirudi msikitini. Asafiri kilomita kadhaa kwenda kumbusu mwanawe. Kuna wengine akiingia nyumbani sema ondosha, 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 wafungie huko. Jamani, ujue usipokuwa mzuri kwa wanao wewe karibu, kuna watu wamemulika tochi zako, watafuta watoto wako, wawatafuta wanao kwa lugha nzuri, kwa maneno mazuri, kwa vitendo. Kwa nini? Ili lengo kuwatoa katika khuluqul Islam, kwenye tabia ya Kiislamu. Hili ni somo kubwa. Ibrahim falamma balagha ma'ahu, alipofikia kutembea na yeye popote ilipo. Na Ibrahim hakutembea na mtoto wake akiwa kijana peke yake, lakini alipokuwa mkubwa pia barobaro, Ibrahimu akamshirikisha katika masulia yake. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismail. Kujenga Alkaaba hakujenga peke yake, na mwanawe ndio wanainua nguzo zile za nyumba ya Alkaaba, kuonyesha Ibrahimu hakumwacha mwanawe. Sisi wallahi hufika wakati tukasema mtoto is enough matured, aya anajiweza, yuko sawa. La kusikitisha pengine ni binti, mtoto wa kike akifika umri fulani ni msomi yule, basi yeye na maisha yake. Tukumbuke sisi Uislamu tumeupata kupitia kwa Nabii Allah Ibrahim. Dua hii ni lazima tumuige Ibrahim. Lakini la mwisho pia ni lugha anayoitumia Ibrahim, ndiyo lugha iliyotumiwa. Hakuna mzazi katika Qur'ani alimuita mwanawe kwa mwito ila kwa kutumia mapenzi ya bunai, ila mzazi kafiri tu. Azar alipomuita Ibrahim hakumuita ya bunayya, alimwambia nini? Alimwambia maneno ya Ibrahim. Kama hamjui, ina maana tabia za kuwatelekeza watoto ni tabia za kikafiri, si tabia za Kiislamu. Sisi leo tumerithi mtu mwita mwanawe ng'ombe, wewe ng'ombe ya bagara, eh? Unamwita mtoto wako ng'ombe.
Sasa ikiwa wewe umemwita ng'ombe, wewe nani? Wewe umwita ng'ombe, wewe ule mzaa ni nani? Ndiye yule mtoto alikwenda soma shuleni akaona ng'ombe ni mzazi mdogo anaitwa ndama, akaja nyumbani mbio na furaha, uridu an usahihak, nataka kukusahihisha na kufanyia correction. Baba uko na wageni. Anaambie, amwambia wewe ndiye ng'ombe, mimi ndama. Wewe ndiye jigombe, ni wewe. Wewe nikosea bana, mimi siitwi ng'ombe, mimi naitwa ndama. Ng'ombe ni wewe mzazi, ndiye ng'ombe. Jamani, haya ni masomo ya dini yetu yatufunza sisi tuwe karibu. Subhanallah, atakavyokuwa mbaya mtoto hawi mbaya kama mtoto wa Nuh. Lakini Nuh angalia, alipomuona mwanawe yuwapanda jabalini, mawimbi makubwa, watu wanamalizika, maujun kaljibal, alimwambia nini? Ya bunayya arkab maana. Hata huyu mwana kafiri pia Nuh hakumwita yeye mshenzi wewe, alimwita ya bunayya, mwanangu kipenzi. Ni somo katika maisha yetu. Wallahi tuna dharura kuwa karibu na watoto wetu. Ibrahim amemwozesha Ismaili, baada ya mwaka alimtembelea, akenda Ismaili ameenda kuinda kutafuta riziki, akamkuta mkewe. Ibrahimu amuuliza, vipi hali zenu? Mwanamke alilalamika tu, hakuna neema hata moja. Akitoka Ibrahimu amwambia, mwambie mwanangu hiki kizingiti hiki cha mlango azidi kukijengea hiki kizingiti akivunje, hakifai hiki. Yule mwanamke hakuelewa, akija amwambia amekuja babako hapa, ehe, amesemaje? Asema mvunje hiki kizingiti, hakifai. Kwani wewe umemwambia nini? Akamwelezea, akamwambia babangu ameambia si mke wewe, mke ni mwenye stara, mke ni mwenye subira, mke ni mwenye huruma. Allah awajalie wawepo wake hawa ili tufaidike na maisha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka fil khairat wa tarka al munkarat wa hubb al masakin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lana wa liwalidina wa li ikhwanina al mu'minin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa linabiyika birrisala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa awsi' mudkhalahum wa ghassilhum bilma'i wath-thalji wal-barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas warhamna idha sirna ila ma saru ilayhi. Allahumma inna nas'aluka fil alkhairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin, wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal amal. Wa kullu amin wa antum bikhair wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.